Ndugu mtazamaji, karibu katika mwendelezo wa kipindi chetu kinachohusu mateso. Awali ya yote nikukumbushe kwamba maana hii ambayo ningependa kuitumia kama mateso ni jumla ya hali yote ambayo mwanadamu akiwapo duniani anakuwa akipitia, yaani ni magumu yote ambayo mwanadamu anakuwa akiyapitia kwa namna moja ama nyingine. Wataalamu wanasema kwamba mateso yanamfanya mtu kuwa imara, yaani yanamwandaa mtu kuwa imara kwa kitu fulani. Hata mimi siwezi kupingana na wazo hilo, bali ni kwamba changamoto tunazopitia katika maisha zinatuandaa kwa ajili ya jambo fulani, tena kwa uimara zaidi. Hivyo basi tunapaswa kuchukulia changamoto hizi tunazopitia katika maisha kama sehemu ama daraja ya sisi kuweza kuvuka katika hatua inayoendelea. Hivyo changamoto tunaweza kujipima. Mada hii nimeiandaa kwako wewe ndugu mtazamaji, ili uweze kujipima kwamba changamoto unazozipitia ama magumu yote unayopitia katika maisha yanakuwa ni hali gani, kwa sababu ukirejea katika mada iliyopita ama katika kipindi chetu tulichoanza kinaelezea kuhusu aina hizo za mateso. Utaweza kujipima ni mateso ya adhabu, mateso ya kupima imani, mateso ya kuungana na Kristo, ama je, mateso unayopitia ni mateso ya utukufu wa Mungu? Kuna watu wamejaribu kuuliza katika mada yetu tuliyoanza nayo, wakiuliza kwamba kuna tofauti gani kati ya mateso ya utukufu wa Mungu, mateso ya kupima imani na mateso ya kuungana na Kristo. Kwanza ndugu mtazamaji, karibu tuweze kuangazia zaidi kwa mapana kidogo kuhusu swala hili, aina hizi tatu za mateso. Mateso ya kupimwa imani. Haya ni mateso ambayo tumeweza kuona kwamba mtumishi wa Mungu Ayubu aliweza kupata aina hii ya mateso kama mfano. Mateso haya yanampata mwanadamu, Mungu mwenyewe anaamua kutuachia jaribu hilo kama kipimo kwetu dhidi ya imani yetu. Hivyo tukihimili mateso ya namna hii, ndipo imani yetu itazidi kuwa imara na Mungu mwenyewe atakuwa upande wetu. Na tusipofanya hivyo, basi Mungu atakuwa mbali na sisi. Hivyo tunapaswa kumpa Mungu ama kumkabidhi Mungu changamoto zetu ili aweze kuzipokea na sisi tuweze kuwa imara zaidi tukiwa ndani yake Mungu. Na ukiangazia zaidi katika aina hii ya mateso, na wengi wetu tutakuwa tunashindwa kuwa wavumilivu katika changamoto mbalimbali za maisha ambazo tutakuwa tunapitia. Hivyo mtu anakuwa anahangaika na imani mbalimbali na kushindwa kumtumainia Mungu ambaye ndiye faraja yetu, ambaye ndiyo kinga yetu, ambaye ndiyo ulinzi wetu katika magumu yote. Na katika aina hii ya pili ambayo ni aina ya mateso ya kuungana na Kristo. Haya ni mateso ambayo Yesu mwenyewe ameahidi kwamba binadamu yeyote aliyeko duniani ambaye unataka kumfuata Kristo lazima upitie mateso ya namna hii. Rejea Mathayo sura ya 10 aya ya 38 na Mwinjili Luka sura ya 9 aya 23 hadi 24. Utaona anaelezea Yesu mwenyewe kwamba tunapaswa sisi kuchukua wajibu wetu, kuchukua mizigo yetu, kuchukua misalaba yetu na kumfuata Kristo mwenyewe. Hivyo tunapaswa sisi wenyewe, sisi kama vijana, sisi kama wazee, sisi kama wafanyakazi, sisi sote wenye wajibu mbalimbali katika majukumu ama ofisi yoyote, unapaswa kufanya wajibu wako vyema, ukichukua kama msalaba wako wa kuweza kuungana na Kristo mwenyewe. Hivyo basi hii ni aina ya mateso. Tunachukulia ni mateso kwa sababu hakuna kitu rahisi katika maisha, na changamoto ni nyingi katika maofisi, katika mafamilia, kwa wale wanandoa pia, hata sisi vijana unakumbana na wajibu ambao unakulazimu kufanya, lakini wakati huo wewe mwenyewe sio hiari yako ama hujapenda kitu unachotaka kukifanya. Lakini vyote hivi ni changamoto ambazo tunatakiwa kuzichukua kama aina hii ya mateso. Kuna mwingine anaweza akajuta kuwepo katika nafasi fulani, akiona kwamba labda anapitia changamoto hiyo kwamba anaonewa ama ni hali ambayo yeye kidogo haimweki katika nafasi nzuri. Hivyo basi inabidi uchukulie kama changamoto ama kama msalaba wa kuweza kuungana na Kristo ili uzidi kuwa mfuasi wa Kristo. Hivyo ukisoma katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10 aya ya 13 tunaona jinsi inavyoelezewa kwamba Mungu mwenyewe anaturuhusu sisi kujaribiwa katika changamoto ama mateso mbalimbali, lakini anatupa na nguvu ya ziada pia ya kuweza kutokea ama kuweza kuhimili changamoto ambazo tutakuwa tukizipitia katika maisha. Hivyo niwaalike ndugu zangu tuweze kuchukulia haya yote magumu tunayopitia katika maisha, magumu yote ama changamoto mbalimbali ambazo tutakuwa tukipitia.
Zitufanye sisi kuwa imara zaidi kuungana na Kristo, zitufanye sisi kuwa imara zaidi kusonga mbele na kuendelea na majukumu yetu ya maisha, kwani tukijua kwamba hakuna binadamu aliyekamilika, hakuna binadamu ambaye amekuja duniani kama pambo ama ua ama kama kitu chochote kwa ajili ya kufurahisha dunia, bali sote tumekuja kwa ajili ya kumtumikia Mungu, na kusudi la Mungu kutuumba sisi wanadamu ili tumpende Mungu, tumtumikie na hatimaye tuweze kufika mbinguni. Asanteni sana. Mungu atukuzwe, nasi binadamu tuzidi kutakatifuzwa.